Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Usiku wa manane dadako.
Dada yangu.
Mnasindikizana fiti za usiku wa manane dada mtu na dadako.
Kweli wewe.
Hmm?
Gari yako ndio ile imepaki, kwani uendeshi?
Huu ndo ukaka na udada wa kisasa jamani. Billnass pamoja na Nandy wamefumwa usiku wa manane wakitoka sehemu isiyojulikana kufanya kitu kisichojulikana, na walikuwa wanaenda pia sehemu isiyojulikana kufanya kitu kisichojulikana. Kama unavyoona hapo, Billnass macho yamemtoka kweli kweli baada ya mdada kuwadaba anga fulani fulani hivi, wakitoka usiku wa manane sehemu fulani, wakimwangalia Nandy kama amebaa fulani hivi. Kama unavyomuona macho yao kidogo yanaonekana kama ya paka kwa sababu ya mwanga ulikuwa hafifu, na aziona ukichukua video kwenye mwanga kama huo kidogo macho yatatoka kama hivyo. Kwa wanavyoonekana, nikimwangalia vizuri Billnass kama amechoka fulani hivi, Nandy ndo kachoka kabisa, sijui ndo alikuwa ametoka kufanya naniliu, sijui ndo anaenda. Ni tabu tena tabu kweli kweli. Hebu muangalie vizuri Billnass alivyo, kama kachoka choka fulani hivi, sijui Simba na Yanga mechi yao ilikuwa nzito huko, sijui ilikuwaje kwaje, sijui ndo anaenda huko. Mji una kazi, ukaka na udada wa sasa hivi ni tabu tena ni tabu kweli kweli. Bane, na wewe una kaka na dada ambaye mnasindikizana usiku kama hivyo, mnaenda huko kufanya naniliu, cause mwanzoni ilikuwa ni project tu walikuwa wanafanya, lakini sasa hivi wanakuelekea huku siko kabisa. So it's better watuambie tu kwamba bane, mimi pamoja na Billnass tuna mahusiano na mahusiano yetu ni mazuri, na mahusiano yetu sio ukaka na dada, ila mahusiano yetu ni ya kimapenzi. Cause kipindi kile walikuwa wanabisha hivi hivi, kitu ambacho kilikuja kuumbua ni video zile za utupu ambazo zilikuja kuvuja, ikawa ni aibu kweli kweli, na wakashindwa ni wapi wanaweza kuficha sura zao. So inao pia ni ukaka na udada, wanatumia ni ukaka na udada usiku wa manane kama hivyo, wamechoka, wanatoka sijui kuna niliu, alafu bado ni ukaka na udada. Ebane, jina langu naitwa Middle Simba.
Usiku wa manane dadako.
Dada yangu.
Mnasindikizana fiti za usiku wa manane dada mtu na dadako.
Kweli wewe.
Hmm?
Gari yako ndio ile imepaki, kwani uendeshi?
Usiku wa manane dadako.
Dada yangu.
Mnasindikizana fiti za usiku wa manane dada mtu na dadako.
Kweli wewe.
Hmm?
Gari yako ndio ile imepaki, kwani uendeshi?
Asikwambie mtu, kuwa bize na maisha yako wewe mwenyewe inaboa isivyokuwa kawaida. Ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. Kuna watu wanalia kwamba mimi sina connection, mimi huwa sina connection ndio maana sipati video. Hivi unadhani connection ni lijumba au unadhani connection ni gari linatembea basi linakufuata ulipo? No, connection ni application ya Middle Simba na sasa inapatikana Play Store. Unachotakiwa kufanya ni kuingia Play Store, search Middle Simba, application yetu itakuja nzuri kabisa. Download. Ukishamaliza kudownload, fungua. Hapo utakutana na home, udaku pamoja na interview zote ambazo tunazifanya hapa town na matukio yote ambayo yanatokea hapa town. Hapo kwenye home kuna habari zetu au videos zinazopatikana katika YouTube channel yetu. Ukibonyeza zitakupeleka moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu ukatazame video. Then kuna udaku. Kama nilivyotangulia kuambia hapo mwanzo kwamba asikwambie mtu, kufuatilia maisha yako mwenyewe inaboa, raha ya maisha ili maisha yanoge, fuatilia na maisha ya wenzako. So kwenye udaku utapata habari zote za mastaa na watu wengine kibao tu. Au unasubiri nini? Kwa mfano, ingia Play Store, download application ya Middle Simba.
WeAreEverywhere.
Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you. Is it in the air tonight? Feel it if the time is right. I know you've been waiting, baby. So I'm gonna give it to you.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.